Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa zaidi tukiendelea kuangazia mapigano ambayo yametokea siku ya jana, vita vikali, mapambano, kurushiana kwa makombora, Hezbollah wakifanya mashambulizi makali, na kubwa zaidi ni kulipiza kisasi kifo cha kamanda wake Fuad Shukr. Na katika taarifa yao Hezbollah wakadai ya kwamba hayo ni mashambulizi ya awali na huenda mashambulizi makubwa zaidi yakafanyika hapo baadaye. Lakini jana Jumapili alfajiri na mapema nilikuhabarisha kilichotokea baada ya Hezbollah kurusha makombora zaidi ya 300 na kuishambulia Israel. Lakini Israel wakaanza moja kwa moja kudondosha makombora hayo ambayo hayajaleta uharibifu mkubwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Hezbollah ilikuwa ikitageti au kulenga maeneo nyeti ya kijeshi ya Israel. Kama nakumbuka mwezi mmoja uliopita nyuma Hezbollah waliweza kuonyesha maeneo yao ambayo wanahifadhia silaha. Ilikuwa ni video moja ambayo inaonyesha handaki ambalo lina silaha kubwa mno, yaani jamaa wamejipanga kwelikweli. Ndio maana kuna kamanda mmoja wa Iran, lakini pia hata kamanda mmoja wa Hezbollah ameshawahi kuongea ya kwamba kama Israel wameshindwa kuwaangusha Hamas hadi hivi sasa tangu Oktoba 7 mwaka jana, miezi 10 hadi hivi sasa mapigano yakiendelea huko, basi hawataweza kufanya lolote kwa Hezbollah yenye nguvu kubwa zaidi ya Hamas. Lakini ukiachana na hilo, juzi hapa wiki moja iliyopita, baada ya kuonyesha shehena kubwa ya silaha zao, walidai ya kwamba hata kama ikitokea Israel wakasema kwamba wanashambulia maeneo nyeti ya kijeshi ya Hezbollah, lengo kusambaratisha shehena ya silaha ambazo wao wanazimiliki, hawataweza, kwani wana maeneo mengi nyeti ambayo wamehifadhi silaha zao. Na mwezi mmoja na nusu, mwezi mmoja nyuma, Hezbollah walifanya shambulio moja la kisaikolojia. Walifanyaje? Walirusha droni ambayo iliingia katika anga ya Israel na kurekodi video ya maeneo nyeti ya kijeshi, na intelijensia ya anga ya kijeshi ya Israel ilishindwa kuzitambua ndege hizo ambazo hazina rubani. Kwa mantiki hiyo ni kwamba jamaa walikuwa na uwezo hata wa kufanya shambulio lolote lile, lakini wakaishia kurekodi video na waliachia video moja tu yenye dakika 9 na sekunde kadhaa, lakini kubwa walidai ya kwamba wana video nyingine nyingi tu ambazo zinaonyesha maeneo nyeti ya Israel. Lakini pia Hassan Nasrallah alisema kwamba katika kujibu mashambulizi kufuatia kifo cha Fuad Shukr watautageti mji wa Haifa. Nadhani nilikuchambulia hapa ni kwa nini waliutageti mji wa Haifa. Tuliangalia kiundani zaidi umuhimu, lakini pia maeneo nyeti ya kijeshi ambayo yanapatikana huko. Lakini alfajiri ya jana Jumapili wamefanya mashambulizi ya makombora, na katika mashambulizi hayo Israel tumeshuhudia ikijibu. Katika kujibu wamepoteza wanamgambo watatu, lakini pia wao Israel pia wamekiri kifo cha mwanajeshi mmoja kimetokea kufuatia mashambulizi ya jana. Nini cha kufahamu zaidi kuhusu mashambulizi ambayo yametokea jana kati ya Israel na Hezbollah ya Lebanon? Israel na Lebanon na Hezbollah ya Lebanon siku ya jana Jumapili alfajiri na mapema walianzisha mashambulizi makali baada ya miezi kadhaa ya migomo na mashambulio ya kaunta ambayo yamezusha hofu ya kutokea vita vya kila upande. Kufikia katikati ya asubuhi, yani mashambulizi yalianza alfajiri na mapema kabisa, lakini hadi nafika mida ya asubuhi kabisa ufyatulianaji wa risasi ulikuwa umekwisha, na pande zote mbili zikisema walikuwa wamelenga tu shabaha za kijeshi. Mashambulio hayo ya Israel yaliwaua wanamgambo watatu nchini Lebanon, lakini pia jeshi la Israel likikiri kumpoteza mwanajeshi mmoja ambaye aliuawa kufuatia mashambulizi ya Hezbollah. Kiufupi zaidi, nini kilitokea mapema Jumapili? Israel ilisema takriban ndege 100 za kivita zilifanya mashambulizi ya anga yakilenga maelfu ya kurusha roketi kusini mwa Lebanon ili kuzuia shambulio la Hezbollah lililokaribia. Hezbollah imesema kuwa ilirusha mamia roketi na ndege ambazo hazina rubani zilizolenga kambi za kijeshi na maeneo ya ulinzi wa makombora kaskazini mwa Israel na miinuko ya Golan inayokaliwa na Israel. Kwa upande wao, Hezbollah imeliita shambulio hilo kama jibu la awali. Jibu la awali. Elewa hapo kwamba wanaweza wakafanya mashambulizi zaidi. Ni jibu la awali kwa mauaji yaliyolengwa ya mmoja wa wanachama mwanzilishi na kamanda wake mkuu Fuad Shukri katika shambulio la anga la Israel huko Beirut mwezi uliopita. Ilisema operesheni zake za kijeshi za Jumapili zilihitimishwa, lakini kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah alisema watahifadhi haki ya kujibu baadaye ikiwa matokeo ya shambulio la Jumapili lililolenga kambi ya kijasusi ya kijeshi karibu na Tel Aviv yataonekana kama hayatoshi, basi watakuja na shambulio lengine. Jeshi la Israel lilisema kambi yake ya kijasusi karibu na Tel Aviv haikupigwa. Luteni Kanali Nadav Shoshani, msemaji wa jeshi la Israel, alisema tathmini ya awali ilionyesha uharibifu mdogo sana katika Israel. Je, kuna uwezekano gani wa vita vya kila upande kati ya Israel na Hezbollah? Majibizano hayo ya mashambulio ya Jumapili hayakuanzisha vita vilivyoogopwa kwa muda mrefu, na nguvu kubwa ya mashambulio na ukosefu wa majeruhi wa raia huenda ukaruhusu pande zote mbili kudai aina ya ushindi na kurudi nyuma, lakini mvutano unabaki kuwa juu. Hezbollah ilianza kurusha roketi na ndege zisizokuwa na rubani kwa Israel muda mfupi baada ya kuzuka kwa vita huko Gaza ambavyo vilichochewa na shambulio la kushtukiza la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Hezbollah na Hamas ni washirika, kila mmoja ikiungwa mkono na Iran. Israel imejibu mashambulizi ya angani na mazungumzo ya karibu kila siku yameongezeka katika miezi ya hivi karibuni. Zaidi ya watu 500 wameuawa nchini Lebanon na mashambulizi ya Israeli tangu Oktoba 8, wengi wao wakiwa ni wapiganaji wa Hezbollah, lakini pia makundi mengine yenye silaha. Lakini pia zaidi ya raia 100 na wasio wapiganaji wameuawa pia. Kaskazini mwa Israel, wanajeshi 23 na raia 26 wameuawa na mashambulizi kutoka Lebanon. Makumi ya maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika pande zote mbili za mpaka wenye mvutano. Israel imeapa kuleta utulivu mpakani ili kuruhusu raia wake kurejea makwao. Inasema inapendelea kutatua suala hilo kidiplomasia kupitia Marekani na wapatanishi wengine, lakini itatumia nguvu ikibidi. Maafisa wa Hezbollah wamesema kundi hilo halitafuti vita pana zaidi, bali liko tayari kwa vita hivyo. Vita kati ya Israel na Hezbollah ingeonekanaje endapo siku ya jana vingezuka vita rasmi? Israel na Hezbollah walipigana vita vya mwezi mzima mwaka 2006 ambavyo viliacha sehemu kubwa ya Beirut kusini na kusini mwa Lebanon kuwa magofu na kuwafukuza mamia ya maelfu ya watu kutoka kwa makazi yao pande zote mbili. Kila mtu anatarajia vita yoyote ya baadaye kuwa mbaya zaidi. Hezbollah ina wastani wa roketi 150,000 na ina uwezo wa kupiga maeneo yote ya Israel. Pia imeunda kundi la kisasa zaidi la ndege ambazo hazina rubani na imekuwa ikifanya majaribio ya makombora yanayoongozwa kwa usahihi. Vita kamili vinaweza kulazimisha mamia kwa maelfu ya Waisrael kukimbia, kudhoofisha uchumi wa Israel na kulazimisha jeshi ambalo bado linashughulika Gaza kupigana pande mbili. Israel imeapa kujibu vibaya mashambulizi yoyote makubwa ya Hezbollah ambayo yataharibu miundombinu ya kiraia na uchumi wa Lebanon ambayo imekuwa katika mgogoro kwa miaka mingi. Vitongoji vya kusini mwa Beirut na miji na vijiji kote kusini mwa Lebanon ambapo ngome kuu za Hezbollah ziko, kuna uwezekano wa kushambuliwa. Uvamizi wa ardhini wa Israel ili kung'oa Hezbollah unaweza kuendelea kwa miaka mingi. Kundi hilo la wapiganaji liko mbele zaidi na lina silaha bora kuliko Hamas huko Gaza, ambayo bado inapigana baada ya miezi 10 ya mashambulizi makali ya Israel na ardhini. Je, vita vikitokea Marekani na Iran na wengineo, nini kitatokea? Vita vya pande zote kati ya Israel na Hezbollah vinaweza kuingia katika mzozo wa eneo zima. Yaani Iran ni mlinzi wa Hezbollah, Hamas na makundi mengine ya wapiganaji nchini Syria, Iraki pamoja na Yemen. Iran imeapa kutekeleza mgomo wake wa kulipiza kisasi Na hii ni kutokana na mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh katika mlipuko katika mji mkuu wake mwezi uliopita ambao ulilaumiwa pakubwa na Israel, lakini kwa upande wao Israel haijasema kama ilihusika na shambulio hilo. Makundi yanayoungwa mkono na Iran katika eneo zima la ukanda huo yameshambulia mara kwa mara maeneo yanayolengwa na Israel, Marekani na kimataifa tangu kuanza kwa vita huko Gaza, na yanaweza kuyaimarisha katika jitihada za kuiondoa Hezbollah. Marekani wakati huo huo imeahidi kuunga mkono Israel kwa nguvu na kuhamisha safu kubwa ya mali za kijeshi hadi Mashariki ya Kati katika wiki za hivi karibuni ili kujaribu kuzuia mashambulizi yoyote ya kulipiza kisasi ya Iran au Hezbollah. Jeshi la USS Abraham Lincoln hivi karibuni lilijiunga na kundi lingine la wabebaji wa ndege katika eneo hilo. Muungano unaoongozwa na Marekani ulisaidia kudungua mamia ya makombora na ndege ambazo hazina rubani ambazo zilirushwa na Iran kuelekea Israel mwezi wa 4 kujibu shambulio ambalo dhahiri lilikuwa ni la Israel nchini Syria na kuwaua majenerali wawili wa Iran. Pande zote mbili zilipuuza mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran na mivutano ikapungua taratibu. Je, hii ina maana gani kwa juhudi za kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza ambapo Marekani, Misri na Qatar zimetumia miezi kadhaa kujaribu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuachiliwa kwa mateka wengi wanaoshikiliwa na Hamas? Juhudi hizo zimepata uharaka katika wiki za hivi karibuni, kwani wanadiplomasia wanaona mpango huo kama tumaini bora la kupunguza mvutano wa kikanda. Hezbollah imesema itasitisha mashambulizi yake mpakani iwapo kutakuwa na usitishaji vita huko Gaza. Haijulikani kama Hezbollah au Iran itasitisha au kupunguza mashambulizi yao ya kulipiza kisasi yanayotishia kuuawa kwa Shukri na Haniyeh, lakini kulipiza kisasi ambacho kilikuwa ni cha kifo cha Fuad Shukri na Ismail Haniyeh, lakini hakuna hata moja anayetaka kuonekana kama muharibifu wa makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano. Licha ya diplomasia kubwa, mapengo makubwa yamesalia, ikiwa ni pamoja na hitaji la Israel la kuwepo kwa kudumu kwenye korido mbili za kimkakati huko Gaza, matakwa yaliyokataliwa na Hamas na Misri. Mazungumzo ya ngazi ya juu yalifanyika nchini Misri siku ya Jumapili, lakini kubwa hicho ndicho kilichotokea jana na mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa. Ningependa zaidi uendelee kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali, lakini maoni yako ni muhimu zaidi. Jana Netanyahu alipagawa, aliitisha kikao cha dharura mapema mno kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, lakini pia mashambulizi ambayo waliyafanya jana kurusha ndege za kivita zaidi ya 100 ili kuyaangusha makombora ambayo yalitoka huko Lebanon katika mashambulizi ambayo yalifanywa siku ya jana asubuhi na Hezbollah. Unaambiwa Netanyahu alikuwa mstari wa mbele siku ya jana kuhakikisha kwamba makombora hayo hayafanyi uharibifu mkubwa huko Israel, lakini mwamba alipagawa. Hezbollah wanasema ni mashambulizi ya awali, kwa hiyo wanaweza wakafanya mashambulizi makubwa zaidi ya hiki ambacho tumekiona jana. Kubwa maoni yako, lakini endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.